Lakini ni kipindi cha joto la uchaguzi, kampeni zinaendelea.
Ehe.
Kwa hiyo habari kubwa bado ni kuhusu kuelekea Oktoba 28. Itakuwa Jumatano tu, tuendelee kumkumbusha mtazamaji, na itakuwa mapumziko safi, na amka asubuhi naenda kupiga kura, maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Kabisa. Ehe.
Sasa tuanze na Habari Leo.
Yanaendelea sasa. Mhm.
Wanajiita gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa mbele wanaandika hakuna usiri fedha za miradi. Ni kauli ya Dr. Abbas, ni msemaji wa serikali, lakini pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia kwenye Habari Leo kuna habari picha kubwa ambayo inamuonyesha mjumbe wa kamati kuu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwajulia hali wagonjwa wanaopatiwa matibabu katika kituo cha afya Bwisya kilichopo kata ya Bwisya wilayani Ukerewe mkoani Mwanza kabla ya kuhutubia kwenye mkutano wa kampeni za Chama cha Mapinduzi hapo jana. Na kuna habari nasema msifanye mzaha, Oktoba 28 mchagueni JPM, ni kauli yake pia Kassim Majaliwa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kuna habari pia nasema mafuriko udahili vyuo vikuu yaja. Ujue Oktoba ndio msimu mpya, mwaka mpya wa masomo kwa vyuo vikuu, na wakati wowote watatoa majina ya wale ambao wamepata vyuo.
Inaanza hii mwaka mpya wa masomo.
Kwa hiyo mafuriko udahili vyuo vikuu yaja, wanaandika hivyo pia Habari Leo kwenye ukurasa wake wa tatu. Msajili amuonya Zitto kuhusu ndoa ya wapinzani, likiandika hivyo gazeti la Habari Leo. Jua kuna tetesi kwamba za kuungana, lakini pia tume ilishatoa mwongozo kama watu wanataka ushirika.
Eh.
Kwa hiyo ni kwa namna gani wamemuonya, Habari Leo wanaandika kwa undani kwenye ukurasa wake wa pili. Fatma Karume afutwa orodha ya mawakili, likiandika hivyo pia gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa. Ndio nakamilisha nalo namna hiyo. Vumilia Mwasha.
Naam, Oscar Rasa, mimi nikamate gazeti la Mwananchi na habari kubwa inasema Chadema na ACT mtegoni, msajili vilima barua kwenye kutaka ushirikiano kwenye uchaguzi, asema vikifanya hili. Habari hii pia imesheheni kwenye magazeti karibia yote, Oscar Rasa. Habari nyingine, kampeni za urais na ubunge zinavyotikisa vijiweni. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la Mwananchi, lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha mgombea ubunge wa jimbo la Morogoro mjini CCM Abdulaziz Abood akiwa katika kampeni kwenye kijiwe cha mahindi cha Sukumaland eneo la Faya katika kata ya Uwanja wa Taifa jana huko mjini Morogoro.
Morogoro.
Kampeni hizi za vijiweni umeziona hasa zikitumiwa na wabunge, Oscar Rasa, eh? Na habari nyingine
Wanasema nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa.
sawa, hatari sana. Habari nyingine nasema pigo la tatu kwa Fatuma Karume. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Mwananchi, ndivyo lililojinadi kwa siku ya leo.
Gazeti la Majira lenyewe linaandika ukurasa wake wa mbele, Magufuli amaliza ngwe ya kampeni mikoa 10. Shakimbiza mikoa 10 na ndo anaandika hivyo, amaliza ngwe ya mikoa 10. Lakini pia kuna habari inasema Fatma Karume apata pigo, afutwa uwakili, ni uamuzi wa kamati ya maadili ya mawakili, apatikana na hatia ya kukiuka maadili kwa kiwango cha juu, jina lake kuondolewa rasmi. Mkongo wa mawasiliano waunganisha Unguja na Pemba, wakiandika hivyo pia gazeti la Majira kwenye ukurasa wake wa mbele. Wafuasi Chadema CUF wagongana mkutanoni, ni kwa namna gani basi wanaandika hivyo gazeti la Majira. Mfanyabiashara afanya mauaji awaduaza wananchi viongozi, likiandika hivyo pia gazeti la Majira. Tumieni usuluhishi kumaliza mashauri, ni kauli ya kwake jaji mkuu. Hivyo usuluhishi ni kukaa mezani,
Tunakaa mezani tunakubaliana.
kwamba sio kila kesi lazima mkimbilie mahakamani.
Ni kweli
Kama tumegombana hapa, tumerushiana maneno, tunaweza kukaa mezani,
maneno, wakati mwingine tunamuita tu chief pale, tunamalizana, tunasuluhisha.
anamaliza, tunasuluhisha. Sawa, tumieni usuluhishi kumaliza mashauri, kauli ya jaji mkuu huyo. Lakini pia kigogo kuhojiwa polisi siku 5 mfululizo, nikiandika hivyo pia gazeti la Majira kwenye ukurasa wake wa mbele. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha mgombea urais wa tiketi ya CUF Profesa Ibrahim Lipumba akihutubia mkutano wa kampeni kwenye viwanja vya Fatuma wilayani Muleba kule mkoani Kagera. Hii ilikuwa ni jana, gazeti hilo la Majira.
Naam.
Tupate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa inasema Chadema na ACT katika mtihani, msajili atoa onyo kali, wenyewe wafunguka. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Kampeni kanyaga twende, CCM waahidi matibabu bora. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Hadhari upepo mkali waja. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Kwenye kidokezo kuna habari inasema Fatuma Karume akwa kigingi kingine na TLS ya mtia hatiani. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kama unavyoliona mtazamaji wa TBC1. Oscar Urasa, kwako huko.
Ni some la Jiji, gazeti la Jiji lenyewe linaandika Magufuli awavuruga membe Maalim Seif kwenye ukurasa wake wa mbele. Lakini pia kuna habari ambayo inatoka Norway inasema Tanzania nchi ya kielelezo cha amani. Likiandika hivyo pia gazeti la Jiji. Fatma Karume avuliwa wakili, taarifa hii pia imeandikwa kwenye magazeti mengine. Magufuli anastahili kupewa nchi ni kauli ya kwake mjumbe wa kamati kuu ya CCM Kassim Majaliwa, ambapo pia kwenye gazeti la Jiji kuna habari picha ikimwonyesha mjumbe huyo wa kamati kuu ya CCM Taifa Kassim Majaliwa akiwasili katika kata ya Bwisya kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe kwenye mkutano wa kampeni za CCM. Hii ilikuwa ni jana Jumatano. Hilo ni gazeti la Jiji.
Oscar Urasa, ujue katika kipindi hiki cha kampeni, miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinafurahisha sana, hata ukienda kwa wale wauza magazeti ukaona wananchi wakiwa wanaangalia, wanazunguka pale wanaangalia, miongoni ni vichwa ambavyo vinaandikwa kwenye magazeti.
Wamezunguka wanasoma. Sasa zamani walitumia fursa kwamba huwezi kuja kusoma kichwa hivi hivi, toa hata kitu kidogo kwamba ukisoma kichwa cha habari tumepata habari, sasa unapata bure.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ikafika mahali wakawa wanafunika kwamba amepata burudani bure.
Bora
Kwa hiyo ni burudani za aina yake. Unajua magazeti wakati mwingine unakuwa mtu na hamu ya kuyaona asubuhi anaandika nini kutokana na kile ambacho kimetokea.
ni kabisa. Kimeendelea.
Kwa hiyo unakuwa una hamu ya kuona kile ambacho kimeandikwa, kwa sababu kuna maeneo ya vijijini miaka iliyopita pita hapo nyuma, tofauti na sasa hivi, kulikuwa watu wengi labda television kwa changamoto.
Bado
Kwa hiyo akawa magazeti likitoka lazima akapatia habari.
kabisa.
Ingawa sasa hivi maendeleo haya na nini, kila mtu ana uwezo wa kupata habari wakati wowote.
Kwa kupitia redio sana sana. Mimi niende kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, ambapo habari kubwa inasema Magufuli kuligeuza jiji la Dodoma kuwa la kipekee, ahidi kujenga barabara za juu flyover ili kufanya iwe na mvuto, asema dhamira yake ni kuenzi ndoto za Mwalimu Nyerere. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Oscar Urasa, habari hii, gazeti hili la Uhuru limepambwa na habari picha ikionyesha muonekano wa jiji la Dodoma na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli, na kuna nukuu mbalimbali hapa. Nikusomee mtazamaji. Anasema nilikuja hapa kutoka huko nilikokuwa ili kutimiza ndoto za baba wa taifa, kuufanya mkoa wa Dodoma uwe makao makuu ya nchi. Nipeni tena miaka 5 tufanye kazi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari nyingine inasema Dr. Mwinyi awatangazia neema wafanyabiashara wa Zanzibar, ahidi kujenga masoko ya kisasa katika kila halmashauri. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Fatuma Karume aondolewa katika orodha ya mawakili. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Kwenye kidokezo pale kuna habari imeandikwa kwa maandishi mekundu inasema Tanzania inahitaji kiongozi mwenye uwezo kupambana na rushwa na mafisadi, asema Majaliwa. Habari kamili utapata ukurasa wa 8. Hili ni gazeti la Uhuru.
Hiyo picha ya Dodoma hapo imenivutia.
Imevutia eh?
Dodoma unajua kumenoga sana.
Imenoga sawa, kumenoga si mchezo. Najua na wewe unajiandaa siku si nyingi unaweza ukaenda Dodoma Ukurasa. Na kabla hujaenda kwenye michezo na burudani, hebu niangazie gazeti linaloandika kwa lugha ya Kiingereza, nalo ni gazeti la The Citizen, ambapo habari kubwa ni kuhusu Benki Kuu kuwaonya wananchi juu ya uwepo wa noti fake, noti bandia.
Bandia zile. Msikia juzi gavana anasema sasa hivi hasa kwenye minada hii. Unajua wafugaji wengi au wakulima wengi hasa vijijini kutambua noti bandia ni changamoto.
Ni kweli ni changamoto, ni kweli.
Kwa sababu wamekuwa watoto wa mjini anasema wanashikishwa sana noti bandia. Kwa hiyo wameambiwa wawe makini, kwa sababu wale watu wajanja wajanja huwa wanatumia fursa hizo kwenye minada. Unajua mnada, mfugaji ukimpa hela nyingi hana muda wa kukagua. Yeye anahesabu tu mzigo wake umetimia, biashara inafanyika.
Kukagua ni kweli, anahesabu tu. Sawa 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 sawa, lakini Oscar Urasa, kwenye hizi Maeneo haya ya kutoa na kuweka fedha kwa njia ya simu nayo ni maeneo yametajwa sana kuwa na hiyo kwa sababu ni rahisi sana mtu ile kwenda haraka haraka unaondoka, lakini kwa mfano kwenye minada ulivyosema ndio ule umuhimu sana wa kuwepo na zile mashine za kuhesabu fedha kwa wale magulio hayo lakini gulio ndio mnada au hamna
Simu hizo. Na hiyo haraka haraka ile imeondoka. Minada kwenye magulio. Gulio sio soko.
Gulio sio soko, lakini gulio ndio mnada.
Aha.
Ngoja tutauliza akina Victor Elia na Kamusi mnada na gulio.
Tutafuta kamusi. Tarudi awamu ya pili na kamusi hapa. Tofauti ya mnada na gulio
Na habari nyingine ni kuhusu hii sintofahamu ya kuungana kwa vyama vya siasa vya upinzani.
vya upinzani.
Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Ndivyo gazeti la The Citizen lilivyojinadi kwa leo. Michezo na burudani.
Tuanze na Sports Extra, ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika mimi na Tonombe letu moja, ni kauli ya Tuisila Kisinda, winga wa Yanga Afrika huyu. Unakumbuka Kisinda na Tonombe walisajiliwa wakati mmoja kuja Yanga, lakini ajibu mapigo ya Chama, ajibu mapigo ya Chama, hamna koma wala nukta, ajibu mapigo ya Chama.
Piga ya chama. Wajibu ni ile ya ile pasi ya kisigino, si ndio?
Sasa ni Ibrahimu ajibu. Inawezekana
Kwa sababu na yeye juzi alitoa wakati wanacheza African Lyon.
wa mechi ya kirafiki, inawezekana amejibu kwamba na mimi naweza sema tu wewe umenizidi maarifa kwenye first 11.
Lakini nilishangaa kwa nini wakawafunga Biashara 4 lakini African Lyon ikawa 2.
African News watoto mjini.
Kwa hiyo
Alafu unajua mechi ya kirafiki watu hawawi serious sana.
okay.
Mugalu amfunika mazima Sapong, likiandika hivyo pia gazeti la Sports Extra. Sven atambulisha mfumo wa kibingwa Simba. Simba yaipiga bao Al Ahly, laandika hivyo pia gazeti la Sports Extra. Kwa mipango hii ya Yanga, Simba mtachemsha. Bana, ujue magazeti bana, burudani hasa ya michezo ni burudani sana.
Ya michezo kuna ule mchezaji wa Yanga akishafunga goli anaenda pale anakuwa kama anawafundisha wenzake. Yule ndio ipi? Hebu ni huyo ndio Tonombe.
Tonombe Mukoko yule.
Ndio mkoko huyo huyo.
Anaitwa Tonombe Mukoko, na wameweka ratiba ya mechi tano zinazokuja za Simba na Yanga.
Lakini inaonekana yuko vizuri sana.
Ukiangalia Yanga na mechi na Mtibwa weekend hii, baada ya hapo atacheza na Polisi, Costi kwanza, baada ya Costi Polisi, alafu tarehe 18 Oktoba Simba na Yanga.
Tarehe 18 Oktoba. Unajua sio mbali sana
Simba wao wanagwambina weekend hii, si ndio? Alafu na JKT Dodoma, Prison Rukwa, alafu Yanga Afrika mjini.
Mtibwa walivyocheza na Simba ilikuwa 1-1.
Moja moja.
1-1. Yanga hivi atatoka kwa Mtibwa kweli?
Tusubiri Jumapili. Sio mbali.
Kwani unakwepa kwepa sana Oscar kusema hali ilivyo kwa sasa?
Anasema mpira dakika 90 na mpira kati ya vitu siku hizi vigumu kutabiri. Ligi unajua msimu huu imekuwa ngumu. Tumeona ilivyoanza. Kwa hiyo ni ngumu. Tusubiri dakika 90 pale zitaamua.
Lakini ilikuwa na katika timu zilizokuwa daraja la kwanza zikaja huku juu, Gwambina nilikuwa naipenda sana.
Yes, Gwambina wameanza na changamoto, si ndio?
Unaioneje kwa mechi zao?
Bado hawajafanikiwa kupata alama tatu. Dodoma Jiji ndo kidogo wameanza vizuri na alama 7. Ihefu na wenyewe wameshinda mechi moja na alama 3. Kwa hiyo kuna Dodoma, Gwambina na Ihefu ndio zimepanda daraja. Kwa hiyo unaona Dodoma kidogo anaonesha ana kitu, Gwambina bado halijachanganya kama ilivyokuwa Ihefu, lakini mapema ndio kwanza mizunguko mitatu, pengine ikifika 10, 15 huko ligi imeenda, tutaweza kufanya assessment nzuri au tathmini ile, tuone nani alijipanga, nani anahitaji kupangwa zaidi kadri ligi inavyozidi kwenda.
Mwelekeo. Unaweza ukasema jambo. Sawa sawa, Oscar Urasa, nashukuru sana. Mtazamaji, ni Oscar Urasa nilikuwa naye, tunaangazia yaliyojiri kwenye magazeti.